Fresh.
Umeonaje uzi?
Uzi mkali, uzi umesimama. Wewe mwenyewe si unaona? Waangalia hii hapa, angalia na wenzetu zikoje yani. Ndio utajua kwamba sisi tuko tofauti. Kwa mwenyewe unaona mtaani hazipo za kwao. Hazipo tangu wamezindua ushauona uzi wao.
Jangwani wanasema kwamba uzi wao una quality kuliko wa Simba.
Hawajagusa, hawajaja kuangalia uzi ulivyo. Uzi umetoka leo leo hii. Bado hawajaja kuona. Wakija kuona ndio watakubali. Wenyewe wanaongelea tu majumbani, wanajua kwamba uzi umekaa huko fresh.
Wanasema kwamba uzi haujazinduliwa mlima Kilimanjaro, wameenda huko kwenye milima ya Usambahani huko wakazindua.
Sasa wenyewe zitakosa umezindulia chumbani, kila mtu kaona jezi inazindua chumbani. Jezi inazindua sehemu hadharani kama hivyo, hakuna jezi inazindua chumbani huko. Uzi mkali kama ndio umezinduliwa sehemu hadharani, tunaona kila mtu anaona uzi mkali. Lakini za wao wameenda kuzificha si wapi huko, wanaficha aibu. Uzi huu hapa mwanetu, kila mtu anauona huu hapa. Umeona?
Una nini cha kuambia mashabiki wenzio kuhusu swala zima la huu uzi wa Msimbazi?
Wapaswa wajifunze kutoka hapa kwetu. Wenyewe bado hawajajua kutengeneza jezi. Watufuate sisi, waulize hii jezi nani anawatengenezea. Hao watafuta watu wanaojua kutengeneza jezi, lakini sio wale ambao wako nao sasa hivi. Wanawaribia sana jezi. Jezi haziwezekani mtu unatoa jezi ipo kama vikoi, kama vijola, jezi na maua maua kibao. Jezi gani? Sio hata kuvaa jezi ambayo ina kila sehemu naenda nayo. Ukweni, disco, hata kutaka kwenda kukutana na rais unavaa bila shida. Hiyo ndio jezi. Umeona? Angalia jezi zao zina maua urembo kibao kama madera bwana. Mwanaume ukavaa jezi kama ile. Tunavaa jezi iliyosimama kama hivi. Wewe mwenyewe unaona uzi hapo umetulia. Kwani shika kitambaa kwanza usikie mwenyewe, unaona kabisa uzi umekaa fresh.
Ukilinganisha mwaka jana Vunja Bei, mwaka huu Sunderland, unaona utofauti wowote?
Utofauti upo. Maana kila mtu anakuja na kitu chake. Kila mtu anataka ingie sokoni kwa kitu tofauti. Kila mtu anakuja na quality yake mwenyewe. Utofauti upo, huwezi kufanana. Maana watu tofauti. Wewe ni Vunja Bei, wewe ni Sunderland. Kwa hiyo huwezi kufanana. Kwa hiyo quality unakuwepo. Kila mtu anataka akuze brand yake.
Mbona nataka kuniambia mwaka huu Sunderland ametisha kuliko Vunja Bei?
Katisha, katisha. Kama ataendelea kutufanyia vitu vizuri kama hivi, pamoja sana. Azidi kutufurahisha kama hivi kama mwanzo. Katisha, uzi mkali sana.
Tuzungumzie swala la uongozi. Unaonaje uongozi wa Simba kwa sasa?
Unajitahidi. Wametufanyia vitu vizuri, usajili tumeuona, usajili mzuri sana, ametuletea wale watu ambao hatufikiri kwamba ipo siku watakuja Simba, lakini wamekuja kama wakina Ngoma. Umeona, tukatufikiri kama ipo siku Ngoma ya kuja kucheza Simba, lakini kaja. Kwa hiyo usajili mzuri, tuangalie kwanza ligi ianze, tuone ili tupate cha kusema, tupate cha kuongea na sisi mtaani. Kwa sasa hivi tunahifadhi kwanza maneno, tusubiri ligi ianze ili tutambe vizuri, lakini usajili ni mzuri, ni mzuri sana. Tunawapongeza kwa hilo.
Watani wanasema mnasajili kwa fujo lakini hamna chochote.
Ndio maana nakwambiaje, tusubiri ligi ianze. Kwa sasa hivi huwezi kuongea mengi, lakini wenyewe wanaona usajili umefanyika vizuri. Ule mchezaji kwa anamsubiria airport, umechukua airport Ngoma yule pale, lakini wako wanamtaka, kwa anakuja kwao. Ile ndio kwa namba 6 yao ile ujue. Lakini kuona mambo yamegeuka, yamebadilika, wameenda kumtangaza mwingine hata eleweki yule miaka 70 yule sasa hivi.
Wanasema Skudu ni balaa, wamemtangaza Skudu namba 6, ni mchezaji mmoja hatari sana yule.
Alikuja hapa Taifa tulimuona kweli ni balaa, tuliona balaa yake, sio alifanya kazi gani. Alikuja Taifa pale Skulu tukamuona mechi ya kule kwao South, tukamuona hapa ni wa kawaida sana. Bado pale hajafikia kwa kile kiwango ambacho kwa wanamtangaza kusema kwamba mchezaji mkubwa. Bado yani kiwango chake ni cha kawaida. Alafu umri umeenda yule. Umri umeenda, hawezi kabisa kazi. Skulu mchezaji wa kawaida.
Wewe kama Msimbazi unajiamini nini?
Kwa usajili viongozi waliofanya, usajili ni mkubwa sana, ni mzuri. Naamini msimu ukianza tutatisha, tutachukua kila kikombe. Usajili ni mzuri. Wachezaji ambao kwa tutarajii kwamba kupo siku watakuja kucheza Simba, lakini wamekuja. Wametufanyia usajili mzuri, tunapenda, tumefurahi usajili wa viongozi waliotufanyia.
Oh, unaamini kabisa usajili huu Simba utabadilisha matokeo?
Ndio utabadilisha. Utabadilisha vizuri.
Kivipi?
Maana wachezaji waliosajiliwa tunaona hata walipotoka walikuwa wanafanya kazi vizuri, walikuwa wanacheza mpira mzuri, wana majina makubwa, mpira unaonekana, hakuna ambaye hamjui Ngoma. Kila mtu anamjua. Hakuna mtu ambaye hamjui Onana. Kazi alikuwa anafanya Rwanda imeonekana. Kwa hiyo wachezaji wote waliosajiliwa waliokuja Simba ni wazuri na kazi yao inaonekana, tunaiona kazi yao ni nzuri sana. Kwa hiyo wanacheza vizuri, usajili ni mzuri sana.
Turudi kwenye jezi. Sunderland.
Uzi umetulia, uzi mkali, hauna mambo mengi, uzi umesimama. Jezi nataka iwe hivi.
Jezi sio mpaka uirembelembe, uweke maurembo, si uweke maua, uweke maua rozi, hamna. Jezi inapaswa iwe kama hivi. Yaani simple tu, unavaa, mtu yote anavaa.
Mtani anasema bwana yeye tayari jezi zake alikuwa kashaziweka kule mlima Kilimanjaro.
Ah, hiyo si kawaida hiyo. Hiyo kawaida tu. Maana kule ile sehemu ya watalii, mtu yote anaenda kuangalia. Unaweza kaenda kwa hata mimi naweza nikapanga safari yangu nikaenda mlima Kilimanjaro.
Wewe unakubali mtani kakutangulia kufika kule kileleni?
Yeye katangulia kwenda kutalii, lakini mimi yule kaenda kutalii, mimi nimepeleka jezi kuzindua. Kwa hivyo vitu tofauti. Yule kaenda kutembea kuangalia mandhari, lakini mimi nimepeleka uji wangu kuheshimisha, kutambulisha mlima Kilimanjaro. Kileleni yeye hajawahi kutambulisha uzi wake mlima Kilimanjaro, zaidi ya kutambulishia chumbani basi. Umeona, lakini mimi nimeenda kutambulisha uzi. Yule kaenda kutalii kama watalii wengine. Hata mimi naweza nikatoka hapa nikatalii nikaenda zangu Kilimanjaro, lakini mimi nimeenda kufanyaje? Kutambulisha uzi mlima Kilimanjaro. Hajawahi kutokea timu yote kutambulisha uzi kileleni.
Anasema yeye kafanya historia kubwa kutambulisha jezi zake Malawi, marais wawili wa nchi mbili. Huoni uzito wowote hapo?
Hapa hamna uzito wowote. Hapo hamna uzito. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida, sema tu ndio hivyo wamepata bahati kwa sababu mama alikuwa kule na yeye wamepata hiyo bahati tu, lakini si kwamba mama kaenda kule kwa ajili ya kwenda kutambulisha uzi wa Yanga, hamna. Kwa sababu mama alienda kule kwa ziara zake mwenyewe wakapata na hiyo bahati, basi bahati imewadondokea, lakini ni kitu cha kawaida. Umeona, ni cha kawaida kabisa, akijatisha wala nini. Umeona, ndio maana hata uzi zao hazijatamba, maana wamezindulia chumbani kule gizani kabisa, mwenyewe ulipicha kabisa, uliona picha za giza kabisa. Ndio maana uza hujatamba mpaka sasa hivi, lakini sisi tulizindulia kileleni kabisa. Yaani uzi umezinduliwa karibu na Mungu, yani unaonaje uzi?
Mtani anauliza bwana, nyinyi mpaka lini mtatoka abroad?
Wapi?
Mtatoka nchi za nje lini?
Kutoka nchi za nje kivipi yani hapo?
Kuzindua jezi kama mtani?
Yes, sisi kwanza Simba kama Simba tayari shajitangaza. Sisi hatuna haja kwenda nchi za nje si kutambulisha jezi. Wenyewe ndio wameanza sasa hivi kujitangaza kwenda nchi za nje kutambulisha, lakini kama Simba wenyewe umeona Kaizer Chiefs wamekuja hapa wanaulizia vipi kuhusu, mnajua kuhusu Yanga? Kwamba si Yanga hatuijui. Sisi tunajua Simba basi, lakini Yanga si hatuijui.
Wewe unataka kuniambia Yanga walienda kujulikana kule?
Walienda kujitambulisha, kujitangaza, ndio kwanza wenyewe wanaanza kujitangaza kimataifa. Sisi tushajulikana tangu enzi hizo. Tufanya timu ndizo timu ikitoka nje kuja hapo inaijua Simba. Mwenyewe kamwalika Kaizer Chiefs lakini hamjui. Kauliza bwana unamjua Yanga? Ah, mimi Yanga simjui, mimi namjua Simba. Mimi nimekuja tu kwa sababu nimealikwa, ila mimi namjua Simba peke yake. Mwenyewe ushahidi umeona. Wanaulizwa wakwambia mimi Yanga simjui, wanamjua Simba.
Wewe unataka kuniambia Yanga ni ndogo sana?
Yanga ni ndogo. Bado hajafikia level ya Simba alipokuwa sasa hivi. Posho wajipange, wapambane sana. Wanajitahidi lakini bado mpaka miaka 10 ijayo kidogo watakuwa wenyewe wanajulikana kimataifa, lakini kwa sasa hivi bado watulie kwanza.
Neno lolote kwa wana Simba au kwa wenye nchi?
Kilichopo sasa hivi usajili tumeuona, tusubiri ligi ianze, na imani mwaka huu au msimu unaokuja utakuwa wetu. Hatuwezi kufanya makosa mara mbili. Tufanya makosa mwaka wa kwanza, wa pili, huu ni wa tatu, ni wa kwetu sisi. Hatuwezi kurudia makosa mara mbili. Hata wenyewe viongozi wanaliona, tumeumia sana msimu uliopita na msimu wa juzi ule tumeumia sana, lakini kwa sasa hivi na imani viongozi wameweka sawa mambo yao, wameweka sawa utaratibu wao, usajili wamesajili usajili mzuri. Kwa hiyo naamini msimu unaokuja Fly itarejea Msimbazi. Fly.
Bwana, asante sana.
Asante sana.